Ninawezaje kusema hapana kwa namna ambayo ni nzuri na isiendelee kumfanya mtu mwingine akajihisi vibaya? Mara nyingi tunapata mialiko mingi, tunapata mito mingi ambayo inahitaji ukubali wetu. Tunapata maombi mengi ambayo yanahitaji ukubali wetu, lakini mtu anashindwa kuzungumza hapana, na matokeo yake anakuwa anazunguka, anakwepa mwingine, mnakutana msikitini, anakwepa, anapitia huku, mwingine kanisani mnakwepana, mwingine barabarani mnakwepana, ili tu msionane, akidhani inasaidia. Lakini kumbe iko namna ambayo unaweza ukamkatalia mtu jambo na bado ukaendelea kudumisha mahusiano naye. Sasa nitakushauri maeneo, namna kadhaa ambazo unaweza ukazitumia unapomkatalia mtu jambo na bado asikuelewe vibaya. Jambo la kwanza, unaweza ukamwambia nashukuru kwa ofa yako, lakini nadhani siyo wakati sahihi. Ni lugha nzuri rahisi ambayo mtu anaweza akaielewa na haitakuletea mgogoro wowote. Lakini lugha ya pili, nasikitika kwa sasa nina mambo mengi sitaweza. Ni lugha nzuri ambayo inaweza ikakusaidia kuondoa kutoonekana umemjibu mtu vibaya na akakuelewa. Lakini namna ya tatu, unaweza kumwambia natamani ningekuwa na uwezo wa kufanya hivyo, lakini kwa sasa sina nafasi hiyo. Ni lugha nzuri ambayo mtu anaweza akaisikia akaielewa na bado asiseme umemkatalia vibaya ama umejisikia vibaya. Lakini namna nyingine unaweza ukasema ninashukuru sana kwa wito, nimeufikiri, lakini naomba unipe nafasi tena. Inawezekana umefikiria na hujapata maamuzi. Mshukuru mtu kwa kufikiria katika hilo jambo, alafu mwambie nipe nafasi ya kuendelea kutafakari. Sasa yeye atafikiria, akiona ni jambo ambalo linahitaji kuwahi, anaweza akachukua maamuzi mengine, lakini akifikiria anaweza kukupatia nafasi ya kuendelea kukaa na kufikiria, basi nitazungumza kuanzia hapo na nitaendelea mbele na utaratibu mwingine. Ni namna nzuri ya kumjibu mtu kulikoni kumkwepa kwepa. Usimwambie vile ambavyo unahisi kwa kile ambacho amekiomba kutoka kwako. Eneo lingine ni kwamba nashukuru sana kwa kuniheshimisha, lakini hiyo heshima sivai, hainitoshi. Kwamba ili jambo ambalo umekusudia nilifanye ni zuri, lakini nadhani limekuwa kubwa sana kwangu, au nadhani limekuwa dogo sana kwangu, au nadhani siko tayari kuivaa heshima hiyo kwa sasa. Ni lugha nzuri tu ambayo mtu anaweza akakuelewa na asiichukulie vibaya. Ni namna fulani ya kusema hapana kwa kitu fulani ambacho umekiomba niweze kufanya. Lakini kitu kingine au lugha nyingine unaweza kumwambia samahani, sidhani kama mimi ni bora sana kwa nafasi hiyo. Huenda ukijitathmini unaona kuna wengine ambao ni bora kwa nafasi hiyo, wanakuzidi na vitu vya namna hiyo. Sasa namna ya kumwambia kwamba mimi sifai kwenye hiyo au mimi siwezi kufanya hilo, unaweza kumwambia tu samahani, nadhani mimi sio bora sana kwenye nafasi hiyo, wako wengine wanaweza kufanya vizuri zaidi yangu. Unampatia kufikiri upya, ili hata akitokea mtu mwingine asiichukulie vibaya kwamba fulani asije akanihisi vibaya kwamba labda nilimnyima nafasi hii kwa sababu alishindwa. Hapana, inaonekana ni mtu fulani ambaye uko free, unaweza ukaruhusu kuwa challenge na mtu mwingine, unaweza ukaruhusu mtu mwingine afanye hilo jambo na bado kwako ukaitake very positive. Lakini namna nyingine ambayo unaweza ukatumia kumwambia mtu hapana ni kumwambia nashukuru, lakini nikijipima kwa sasa mazingira yangu hayaruhusu. Inawezekana ni safari unatakiwa usafiri, inawezekana ni tukio unatakiwa uende, inawezekana ni jambo linatakiwa kwa uharaka zaidi, lakini unashindwa kumwambia mtu haraka, sina mchango bwana, kesho kwenye harusi sitakuja, kwenye kikao sitakuwepo. Mwambie ninashukuru sana kwa nafasi hiyo, lakini mazingira yangu nikiangalia hayaruhusu. Kwa mtu ambaye ana uelewa wa kawaida atajua hii ni lugha ya kiutu uzima ya kuniambia siko tayari kwa nafasi hiyo ama siwezi, na itatofautisha sana kati ya kusema sitaki ama siwezi. Kwa hivyo ni lugha fulani nzuri ambayo inamfanya mtu akuelewe, hujamkatalia kwa ubaya, lakini ni kwa nia njema. Hizi ni baadhi ya lugha ambazo unaweza ukazitumia unapopata mialiko ama kuitwa katika kutekeleza wajibu mbalimbali ambao kwako unadhani hauko tayari. Inawezekana kuwa ni wito wa kifamilia, Wito wa kijamii, wito wa kutoa mchango mahala fulani, wito wa kuhudhuria hafla mahala fulani, wito wa kutembelea watu mahala fulani. Lakini ukiangalia kwa nafasi ulionayo na mazingira ulionayo hayaruhusu. Kumwambia mtu hapana inaweza kuwa ni lugha ambayo sio nzuri zaidi, lakini kumwambia mtu sitaki inaweza kuwa ni lugha ambayo ni hashi zaidi. Ila unaisema kwa namna gani, ukitumia lugha hizi inaweza ikaendelea kusaidia kujenga mahusiano na wale ambao unashirikiana nao. Hata siku nyingine hawataona ugumu kuja kwako kwa sababu una lugha ambayo ni rafiki. Endelea kujifunza nami kwa kunifuatilia katika mtandao wa Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la Daniel Ruhuro. The world is open, look closely.